Dalili nyingine ya tatu ambayo inaonyesha kwamba hawa wameishiwa kabisa ni vitendo ambavyo tumeanza kuviona kwa vikiongezeka sana. Matumizi ya vyombo vya dola vya taasisi za kiserikali kwa wazi wazi kwa lengo la kuipitisha CCM au kuhakikisha kwamba uwezo wetu wa kufanya kampeni unapunguzwa au tunazuiliwa kabisa kufanya kampeni. Vitendo vilivyotokea jana ni mfano halisi wa vitendo hivi, kwisha kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sasa wala hawajifichi tena kwamba wana hali mbaya, wana hali mbaya, na namna pekee ya kujiokoa ni kufanya hujuma za aina hii, kutuvurugia mikutano, kutupiga mabomu, kujitahidi kwa namna yoyote wanayoweza kuhakikisha kwamba hatuendelei na kampeni. Kwa hali hiyo ndiyo ambayo inajitokeza sasa, na taarifa wanazotupa watu wetu kutoka ndani zinatuambia kwamba kati ya sasa na siku ya uchaguzi tutafanyiwa vurugu sana na mapolisi na usalama wa taifa na tume na taasisi nyingine za serikali ambazo zote zinaingizwa ili kujaribu kuhakikisha kwamba Magufuli anabaki madarakani hata kama atakataliwa, kama inavyoonekana atakataliwa na Watanzania.
Ya uchaguzi kwenye daftari la wapiga kura ulipotoka kueleza kwamba kuna ongezeko kubwa la wapiga kura hewa ambao limeongezwa na tume ya uchaguzi na vituo vingine ambavyo ni hewa, maelfu ya vituo vimeongezwa, lakini baada ya kuongea hakuna hatua stahiki ambayo imechukuliwa na tume ya uchaguzi mpaka sasa, ambayo labda tunasema Zanzibar kule ndio alizungumza akasema ni makosa ya wapiga kura wenyewe katika kusahihisha taarifa zao ndio ameletea. Lakini tunaona madaftari yale yana watu wa Kenya, picha ya mwanamke, kuna jina la mwanaume na nini. Chadema mnajiamini vipi kuingia kwenye uchaguzi katika hali hii ambayo bado kunaonekana kuna upungufu mkubwa sana kwenye daftari la wapiga kura, lakini bado mnajiamini mtashinda uchaguzi huu? Mnajiamini nini? Na je, jana niliona tweet ya mwanasheria wako Amsterdam akieleza kwamba kuna uwezekano labda wa kusizi uchaguzi ukiendelea hali hii ya tume kujitokeza na kuonyesha kuwa kuna makosa mengi sana katika uchaguzi huu, uchaguzi ukastop na ukafanyika muda mwingine. Je, kuna uwezekano huo au utaelekea kuna uchaguzi kwa hali yoyote ile na malalamiko yoyote yale ambayo unayatoa?
Nashukuru. Nashukuru Mheshimiwa mgombea wa rais.
Jina nani?
Naitwa Said Hamdani.
Hamdani.
Ya, Nipashe. Katika ziara yako ulifanya ndani ya mkoa wa Lindi, umetaja vituo vingi ambavyo nataka uweze kufanya mkutano, lakini umezuiliwa, ikiwepo hapo Kilwa, Nachingwea, nasikia vile vile, alafu lakini umepata bahati hapa Lindi umeweza kupokelewa na vyombo vya ulinzi wa usalama na wananchi, na wamekusikiliza vizuri mpaka umemaliza mkutano wako.
Yes.
Je, mapokezi haya kwa Wanalindi pamoja na jeshi la polisi ambalo lilikuwa linalinda pale uwanjani, unaonaje au umeyapokeaje, na nini wito wako kuhusiana na hii hali? Asante. Ni huu mmoja.
Karibu. Asante kaka.
Azam.
Asante. Mimi naitwa Mohamed Nyaulingo, natokea Azam TV.
Mohamed Nyaulingo.
Nyaulingo. Ndio. Mimi nilikuwa nataka nikufahamu, jana ulipaswa kufanya mkutano Nachingwea na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa ujumla wake, kutokana na hali iliyojitokeza kwenye hayo maeneo, hutakwenda tena, na jana tunaambiwa idadi ya wananchi ilikuwa kubwa sana pale Nachingwea walikusubiri, lakini mpaka jioni wakaondoka. Kwa hivyo tutake kufahamu kwenye maeneo hayo hautahudhuria tena ama ikoje?
Asante kaka.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa mkoa mitatu na maswali manne.
Kuna
Mwingine? Okay.
Labda kuongezea kwenye swali la huyu kaka, kwa mujibu wa ratiba ni kwamba hautafanya kampeni katika mkoa wa Mtwara. Sasa sijui una ujumbe gani kwa watu wa Mtwara kwa sababu umezuiliwa kuwafikia.
Asante sana.
La mwisho hapo kuongezea, Mshairi kutoka Mashujaa, mshairi kutoka Mashujaa, hizo sehemu
Good luck. Mshujaa ndio kitu gazeti au?
Mashujaa FM TV.
Oh.
Sehemu ambazo umezuiliwa ni helikopta kutoa au hata kwa gari wamekuzuia?
Aha, asante, asante. Labda nianze na hili la mwisho la sehemu ambazo nimezuiliwa. Usafiri ambao nimekuwa na tunautumia katika hii wiki hii ni usafiri wa helikopta. Helikopta inaweza ikatua almost mahali popote isipokuwa tu majini, na kwa hiyo ni usafiri rahisi sana, na vile vile helikopta ina uwezo wa kualika mkutano kuliko chombo kingine chochote cha matangazo, hasa hasa katika maeneo kwa maeneo ya vijijini na hata mijini. Sasa kitu ambacho tumekiona cha ajabu katika kampeni hizi kwamba kwanza tunatakiwa kuomba na kupewa maeneo ambayo helikopta itatua. Kwa ukiambiwa itatua Lindi mjini uwanjani kama pale, manake huwezi ukatua eneo lingine lolote la Lindi isipokuwa hilo uliloambiwa. Tumeomba kwa kawaida chaguzi zote tumeanza kutumia helikopta tangu mwaka 2005, na kama mnakumbuka, hatujawahi kuwa na vizuizi vya aina hiyo. Hivi ni vizuizi vya uchaguzi mkuu wa Tanzania ya Magufuli. Kwa mnakwenda kwenye sehemu ile tu ambayo mmeambiwa mtatua hapa. Ya pili, kwa wakitaka usitue hata kama una ratiba, wanafuta nani? Wanafuta hiyo ruhusa ya kutua, na ndicho walichofanya jana. Futa Tandahimba, Newala, Masasi Nachingwea. Ukifuta hivyo, manake ni kwamba kwa vile tunatembea na helikopta, hutaweza kufanya mikutano yote hiyo minne katika hizo sehemu nne kwa njia ya magari. Kwa hata kama una ruhusa ya kwenda kufanya mkutano, huwezi ukaenda, kwa sababu usafiri wa anga ni tofauti na usafiri wa ardhini. Kwa hiyo ni moja. Pili ni timing. Wanajua siku zimebaki tatu, nne, tatu, nne, na katika hizo siku nne tuna ratiba. Ratiba ya Lindi na Mtwara ilikuwa ya jana. Nimesema Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje, Lindi. Halafu tunaenda Mtwara, Tandahimba, Newala, Masasi. Tunarudi Lindi, tunarudi nani Nachingwea Lindi. Ratiba ya leo ilikuwa ianzie Mtama, Ndanda, tunaruka Nanyumbu, Tunduru Namtumbo, tunakwenda Mbamba Bay, Mbinga, Peramiho, tunamalizia Songea mjini. Lakini wameondoa kibali walichotupa cha kutua cha leo Lindi, Tunduru, Mbamba Bay, Peramiho na Songea. Halafu wakatuongezea kituo kingine ambacho wala hatukihitaji na wala hatukuwa na ratiba ya mkutano, Madaba. Kwa maana yake ni kwamba hatuwezi tukaenda Mtama wala Ndanda wala Nanyumbu. Unanipata?
Sababu tunatumia helikopta, tuchague tuachane na helikopta tuende kwa magari. Na mnafahamu Lindi na Songea ni kilomita 600. Hatuwezi kufanya mikutano yote kwa siku ya leo tukienda kwa magari. Kwa hiyo kuvuruga kwa kutumia vitu kama vinaonekana vitu vidogo vidogo, ruhusa ya kutua nini, lakini ndio unamalizwa hivyo. Hata kama una uwezo wa kwenda kwa magari hutaweza kutimiza hiyo kutekeleza hiyo ratiba kama ilivyo, kwa sababu ile ratiba ni ratiba ya helikopta. Kwa hilo liko hivyo. Linalingana na swali la kaka la bwana kwamba tuna message gani kwa watu wa Mtwara kwa maeneo ambayo hatujafika jana na hatutafika leo. Message yetu ni kwamba kwa sababu ya kuzuiliwa kwetu, ni wazi Magufuli na chama chake na serikali yake hawataki wananchi wa Mtwara tusikie. Wa Mtwara wanatuelewa na wananchi wa Mtwara wanajielewa hali zao baada ya miaka yote hii ya kukandamizwa na CCM, ya kuumizwa, ya kuteswa, ya kunyang'anywa mali zao, mazao yao, rasilimali zao. Meseji yangu kwa wananchi wa Mtwara ni kwamba hii kuzuiliwa kwetu kwenda kuonana nao iwe ni sababu moja zaidi katika sababu nyingi za kuishughulikia CCM siku ya Jumatano ijayo, ya kuhakikisha kwamba CCM inang'olewa madarakani kabisa katika mkoa wa Mtwara na katika sehemu nyingine za nchi yetu. Mohamed Nyaulingo aliuliza kama nitaenda katika maeneo hayo ambayo nimezuiliwa. Jibu ni hapana, kwa sababu ya ratiba na kwa sababu ya muda ambao umebaki. Katika siku tatu hizi lazima tuende Ruvuma, lazima tuende Dodoma Chemba, tuende Singida majimbo matatu, lazima tuende Kilimanjaro majimbo ya Same hatukwenda kabisa, na lazima tuende sehemu mbili tatu za mkoa wa Tanga na kumalizia ratiba yetu Dar es Salaam siku ya Jumanne. Kwa hiyo hayo maeneo ambayo tumezuiliwa hatutaenda, lakini